He won't die. He won't die. No.
Ameniua,
He will not die.
ameniua, aishi milele, ameniua, yeye atakufa. Ah, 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 ah.
Mtazamaji, habari za moja kwa moja ambazo zimefika katika meza zetu ni kwamba Raphael Tuju amezuiliwa katika kituo cha Karen Police Station, hata bado angali katika hali mbaya zaidi. Maafisa wa polisi ambao wameweza kupeana ujumbe ni kwamba Raphael Tuju bado amezuiliwa na maafisa wa polisi kupokea matibabu yoyote yale. Mtazamaji, na vile unaposhuhudia katika kutoka kanda ambayo tumeweza kuchapisha katika kituo chetu ni kwamba amewekewa ama ameweza kushughulikiwa kwa hali ya dharura akiwa bado katika gerezani ama akiwa katika kizimbani ambapo ameweza kufungiwa ili kuweza kupelekwa kotini. Kumbuka kwamba mtazamaji, Tuju alikuwa amefikishwa mahakamani na hapo ndipo aliposilahi, na kulingana na ripoti ambazo tunazo ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kumdhulumu na kuna majeraha ambayo aliyapokea. Kuhusiana na familia na yale mazungumzo ambayo wanapeana ni kwamba Tuju, he had an accident some years back and the crisis that just happened has made him have constant sugar levels going high, na hivyo yale maumivu ambayo alikuwa nayo na ukiunganisha na yale ambaye ameweza kupokea kutoka maafisa wa polisi ambao ni wa kiserikali, mtazamaji, yameweza kupelekea Tuju kuwa na hali iliyo ngumu. Kwa sasa he is struggling because he is under oxygen monitoring kwa sababu ya ile hali ambayo mtazamaji ameweza kushuhudiwa ambayo imeonekana kudorora zaidi na ako katika hali ambayo ni ya kuangaliwa kwa zaidi. Mtazamaji, kila ambacho huwa anajiuliza ni kwa nini serikali ya Kenya ambayo imemuona yule ambayo ni mfungwa yuko katika hali ngumu zaidi wasiweze kumruhusu kupokea matibabu chini ya ulinzi, lakini wanachukua uamuzi wa kuweza kumtesa mtu kwa sababu tu ya kutaka asiweze kupokea haki alionayo kulingana na sheria za koti. Tuju amekuwa akipitia magumu tangu ile kesi ambayo inamkabili, kesi inayohusiana na ule mkopo aliweza kuchukua. Mtazamaji, na mara nyingi ameweza kujitokeza na kuzungumza wazi kuhusiana na swala hili, lakini ameweza kupokea muda ulio mgumu kutoka kwa serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Nakumbuka hapo awali Rais William Ruto aliweza kuzungumzia kuhusiana na swala hili na akasema kwamba wale ambao wanamzingira Tuju wanampa advice ambayo ni mbaya na wanampotosha kwa sababu wanataka waweze kunufaika kutokana na ile kesi ambayo inamzingira. Ruto ametaja kwamba Tuju angepata marafiki ambao wangempa a good advice angejipata katika ile hali ambayo amejiingisha.